Ni wakati sahihi wa kwenda kutazama yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia mtazamaji wa Ipinda Online TV. Ukiingia hapo YouTube unaweza kutupata Ipinda Online TV kwa taarifa za kimichezo, taarifa za kisiasa na taarifa nyinginezo kokote duniani. Kwa majina naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Niko na Aaron John Mpoma kwenye meza ya uchambuzi kuja kudadavua taarifa zote za kimichezo ambazo tuko nazo siku ya leo. Ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 12 2024. Wanamichezo tuko sambamba kabisa kwenda kurufu yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku hadi siku. Bwana Aaron John Mpoma, mambo yanakwendaje?
Naam, mambo yanakwenda vizuri, sijui ya mwenzangu
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako salama kabisa.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV angependa kufahamu kwanza utokako kwa unasemaje huko?
Huko ni kwema sana, ni kwema sana.
Ndio. Bwana leo bwana tunakwenda kuangalia msimamo wa NBC Premier League mpaka hivi sasa tunashuhudia Azam FC wakiwa na alama 30 wakiwa vinara wa NBC Premier League. Na hii inakuja kutokana na mwendelezo wao ambao wamekuwa nao mpaka hivi sasa. Tumeshuhudia kwamba wamekuwa takriban michezo 7 mfululizo wameweza kupata matokeo ya ushindi. Na tukiangalia siku za usoni hapo kocha wao Rashid Tausi alitoa tamko la kwamba wanataka ubingwa msimu huu wa udi na uvumba. Wewe kama mchambuzi wa soka ukisikia kocha wa Azam FC anatoa kauli hiyo anakuwa anamaanisha nini indirect?
Moja kwa moja tunaangalia kwamba Azam wameshakuwa katika mfumo mzuri, ukiangalia chini ya mwalimu wao aliyopita Yusuf Dabo, baada ya kuweza kumuingiza mwalimu mpya Rashid Tausi, tunaangalia kwamba Azam imeweza kuweza kubadilika kwa kiasi kikubwa.
Yusuf Dabo, yes. Rashid Tausi. Sahihi.
Tunaangalia kwa saizi wanashikilia msimu wa ligi kuu wakiwa na pointi 30, akifuatiwa mpinzani wao Simba akiwa na pointi 28, Yanga akiwa na pointi 27.
28, yes. 27, yes.
Kwa tuangalia tunaweza kusema kwamba ligi kuu imekuwa na upinzani mkubwa. Ukiangalia hizi timu zimekuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kwa mtazamo wetu tunaweza kuangalia kwamba ishara ngoja tuweze kuwapa kuweza kuzipa nafasi timu kuweza kuangalia kwamba ni wapi wanaweza wakafika hatua kubwa walioifikia kuweza kuleta ushindani mkubwa katika ligi kuu ya NBC Premier League.
Lakini kwa mashabiki wa soka bwana Haruni wamekuwa na timu Azam FC kama ni timu ambayo of course inaanza vizuri lakini mwisho wa siku inakwenda kumaliza vibaya. Wewe kwa pointi yako unadhani kwa ni wakati sahihi kwenda kuangalia kwamba Azam FC watakwenda kuchukua ubingwa moja kwa moja ama inabidi tuwape muda tuangalie, maana Azam FC ni timu ambayo imekuwa itabiriki.
Tunaangalia kwamba Azam kwa ligi kuu yetu tunaangalia kwamba imekuwa na shamra shamra nyingi na changamoto nyingi.
Sahihi.
Tunaangalia kwamba Azam imeweza kujenga combination na chemistry kwa kuweza kumwingiza mwalimu mpya Rashid Tausi kwamba amekuja na mabadiliko makubwa ambayo ameweza kuweza kuinua timu ya Azam hadi kuweza kushika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba Azam itaweza, tukipa nafasi, inaweza kachukua hata ubingwa kwa sababu ya kasi kubwa ambayo imekuja nayo.
Sahihi. Lakini tukiangalia kwenye michezo Azam FC na michezo 13, Yanga Afrika na michezo 11, Simba na michezo 11. Uone kwamba Azam FC hizi pointi ambazo wamezipata ni kwa sababu ya michezo wao wamecheza michezo mingi kushinda wapinzani wao, kwamba wao michezo 11 11.
Ukiangalia kwa msimu wa ligi kuu, ukiangalia Azam amecheza mechi nyingi 13.
13, yes.
Ukiangalia Simba bado ana nafasi kubwa, hajacheza mechi nyingi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tuweze kuwapa chance kwamba hizo mechi walizocheza na mechi ambazo watakazocheza, tuangalia kwamba wanaweza pia wakifanya vizuri wanaweza wakachukua ligi kuu ya kulingana na Simba.
Sahihi kabisa.
Ukiangalia Simba bado na mechi nyingi, wana advantage ya mechi nyingi. Kwa hiyo tuweze kuwapa muda, tuangalie kwamba wataweza kusahisha makosa yao na kuweza kuimprove kulingana na nafasi walionayo.
Unadhani mwalimu Rashid Tausi amefaulu wapi? Kwa sababu tumeshuhudia mwalimu aliyepita Yusuf Dabo, Azam FC ilikuwa iperform kwa kiwango hiki ambacho kipo hivi sasa. Tumeona amemuibua kama mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona katika wakati uliopita alikuwa hapati nafasi kwa mwalimu Yusuf Dabo, mchezaji kama Sadum, lakini hivi sasa amekuwa ni mchezaji ambaye ni muhimili katika klabu ya Azam FC. Unadhani mwalimu Rashid Tausi amefaulu wapi kwa mbinu zake hivi sasa mpaka tunaona Azam FC inapata ushindi kwa takriban michezo 7 mfululizo na kuruhusu goli moja tu?
Naweza kusema kwamba Mwalimu Rashid Tausi ni knowledge kubwa ambayo amekuja nayo katika kikosi cha Azam kuweza kuwapa motivation wachezaji. Mfano huyu striker huyu ambaye anaanza naye, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni uelewa au knowledge kubwa ambayo anatumia mwalimu kuweza kukinoa kikosi cha Azam na wachezaji kuweza kubadilisha performance yao na kuweza kuonyesha kiwango chao kizuri kwa msimu huu.
Yes. Sahihi kabisa. Naam, kama unajiunga nasi mtazamaji wa Ipinda Online TV, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nikiwa na Aaron John Mpomwa. Tunaendelea kudadavua msimamo wa NBC Premier League. Tulikuwa tunaangalia Azam FC ambao wao mpaka hivi sasa wakiwa na alama 30 juu kabisa mawinguni, wakifuatiwa na Simba wenye pointi 28, Yanga mwenye pointi 27. Huo ndio msimamo timu ambazo zipo top pale nafasi za juu ambao mpaka hivi sasa ligi imekuwa ni mbichi bado itabiriki. Lakini tukiangalia sasa katika upande mwingine tuangalie Dar es Salaam Young Africa ambao mpaka hivi sasa na wenyewe mwendelezo wao umekuwa sio mzuri kweli kweli. Japokuwa mchezo uliopita waliweza kushinda dhidi ya Namungo. Unadhani ni wakati sahihi wa kuwakompea Yanga dhidi ya Azam FC ambao mpaka hivi sasa tumeona kwamba Azam FC wamekuwa na chachu kubwa ya kuhitaji ubingwa, lakini kwa Dar es Salaam Young Africa kwa upande wao walikuwa wana target zaidi michuano ya kimataifa. Lakini ukiangalia michuano ya kimataifa mchezo wa kwanza wamepoteza dhidi ya Al Hilal. Unadhani ni wakati sahihi Dar es Salaam Young Africa kuongeza nguvu kubwa kwenye NBC Premier League?
Inaweza kuwa ni wakati sahihi kwa sababu tuangalia kwamba baada ya kuweza kumtoa Mwalimu Gamondi, kuweza kumuingiza mwalimu mpya, ameweza kuja na kitu fulani kikubwa ambacho kimeweza kuonekana. Tuangalia kwamba yani Yanga amepoteza mechi takribani mbili, alidraw na kupigwa.
Sahihi.
Kwa hiyo tuangalia kwamba mwalimu mpya huyu amekuja na kitu.
Yes.
Tuangalia kwamba mchezo wa mwisho waliocheza aliweza kushinda.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuangalia kwamba mwalimu ameweza na kuja na kitu kipya. Yanga inabidi waweze kuwekeza pia sehemu zote, klabu bingwa na NBC Premier League kuweza kupambana zaidi, kuweza kuendelea zaidi katika nafasi walionayo.
Sawa sawa, huyo ni Alo John Mpomwa. Tukiachana taarifa hiyo, sasa tukaangalia taarifa nyingine. Ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Tunazungumzia Simba na tunazungumzia Yanga ambao weekend hii watakwenda kurusha karata zao za mechi nyinginezo, kwa sababu tulishuhudia mechi za awali kila timu ikivuna kile ambacho walichopanda. Bwana Alo John Mpomwa, tunashuhudia bwana weekend hii klabu bingwa na kombe la shirikisho linakwenda kurejea.
Naam. Yeah.
Tukianza kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa upande wao mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa walipoteza dhidi ya Al Hilal hapa nyumbani kwa mabao 2-0.
Kweli.
Wanakwenda pale Algeria kucheza dhidi ya MC Alger. Unadhani malengo yao yakoje mpaka hivi sasa? Ukiangalia mchezo uliopita walipoteza.
Tunaangalia kwamba Yanga wanaenda kucheza kwa MC nani Algeria na MC Alger.
Yes.
Wameweza kwanza, kitu cha kwanza wameweza kuwa na kwenda na nia ya kuweza kufanya vizuri.
Sahihi.
Kwa tunaangalia kwamba baada ya mwalimu mpya kuweza kuingia katika kikosi, wachezaji wameweza kuwa na motivation kubwa, wamekuwa wakijituma zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi naassume kwamba mchezo wa tarehe 7 na MC Alger huko Algeria, kwa sababu tunaangalia kwanza kitu cha kwanza, mchezo huu hautakuwa na mashabiki.
Sahihi.
Umeona? Kwa moja kwa moja utaweza kuleta motivation kwa timu ya Yanga kuweza kufanya vizuri pia. Kwa hiyo tuweze kuwapa nafasi siku ya Jumamosi tarehe 7 kuweza kuangalia kwamba ni nini Yanga ataweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kutoka hatua walionayo kwenda hatua nyingine pia.
Unadhani kiufundi mwalimu mpya huyo wa Dar es Salaam Young Africa aingie na approach gani? Kwa sababu tumeshuhudia mchezo wa kwanza amepoteza dhidi ya Al Hilal. Unadhani mchezo huu ataingia na approach gani ambayo itaweza kumsaidia ili aweze kupata matokeo mazuri?
Approach kubwa ambayo ataweza kuitumia mwalimu ni kuweza kupata ushindi, kwa sababu tunaangalia kwamba yupo ugenini, na kama yupo ugenini lazima ataweza kuforce kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri kwa ajili ya kuweza kutoka hatua aliyonayo kwenda hatua nyingine zaidi.
Kiufundi tunashuhudia kwamba Dar es Salaam Young Africa kwenda Algeria sio mara ya kwanza. Tulishuhudia msimu ule ambao ulifika shirikisho kombe la fainali walicheza dhidi ya USM Alger, waliweza kupata matokeo pale. Nadhani hii itakuwa ni advantage kwa kiasi gani, kwa sababu unaenda sehemu ambayo unaifahamu.
Kulingana na wachezaji wa Yanga, Yanga wamekuwa na wachezaji wakubwa sana. Tuangalia kwamba quality ya wachezaji ni wachezaji wazuri ambao wanaonyesha performance nzuri, ni wachezaji wanaojituma.
Sahihi. Sasa.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba wataweza kufanya vizuri na wataweza kuperform vizuri, wataweza kupata ushindi kwa sababu mchezo utakuwa ni mgumu. Kwanza kitu cha kwanza tuangalia wapo ugenini, sio? Wapo ugenini. Kama wapo ugenini wataweza kucheza kwa kujiamini kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri.
Sasa.
Wachezaji wapo vizuri, wana mentality kubwa, wana knowledge kubwa, wana uzoefu mkubwa na mechi za klabu bingwa.
Sasa.
Kwa tuwape muda na tuweze kuangalia kwamba tarehe 7 wataweza kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa. Lakini kwa kitu kingine tuangalie kwamba Dar es Salaam Young Africa mpaka hivi sasa wao ndio ambao wanabuza mkia katika kundi lao. Unadhani ni wakati sahihi wa kwenda kuwaonyesha Watanzania kwamba je, walipoteza lakini sasa nafasi ya kuendelea kufuzu bado wanayo mpaka hivi sasa? Ukiangalia tofauti na msimu uliopita kwamba Dar es Salaam Young Africa walianza vizuri kweli kweli dhidi ya ushindi mkubwa na dhidi ya TP Mazembe, lakini kwa msimu huu wameanza vibaya kwa kupoteza nyumbani. Nadhani hii ina mwelekeo gani hususan?
Kwa mtazamo tunaangalia kwamba kwanza kitu cha kwanza baada ya kutoka hapa kwenda huko Algeria, waliweza kuomba mashabiki kwamba waweze kuzidi kwa support. Mwalimu mpya amekuja na kitu. Kama mwalimu mpya amekuja na kitu, tuheshimu kwamba wataweza kufanya vizuri. Tunaambia kwamba wapo ugenini. Na kama wapo ugenini lazima waweze kukava yale madhaifu ambayo walionyesha baada ya kupoteza michezo dhidi ya Al Hilal Kwa hiyo hawatakubali kwenda kuonyesha ule udhaifu, lazima akajitume wachezaji kwa nafasi walionazo kwa ajili ya kuweza kupata ushindi.
Unadhani katika ule mchezo dhidi ya Al Hilal tulishuhudia Dar es Salaam Young Africa, mojawapo ya madhaifu yao ilikuwa ni kwamba kwenye mipira ya counter attack. Tulishuhudia goli la kwanza walienda kushambulia, then wakapigiwa counter attack wakaweza kufunga. Goli la pili ni hivyo hivyo. Unadhani hii mipira ya counter attack, mwalimu huyo afanye approach gani za msingi ama mbinu gani ambazo hakikishe kwamba anapoenda kule Uarabuni atumie approach ambazo zinaweza kumsaidia kupata matokeo, kwa sababu Waarabu ni timu ambazo zimekuwa zinatumia mpira wa speed sahihi.
Mfumo wa counter attack. Kwanza kitu cha kwanza mwalimu lazima aweze kuisoma timu. Akishasoma mchezo lazima angalie kwamba ni kivipi ataweza kumdhibiti mpinzani asiweze kutumia counter attack. Kwa sababu counter attack kwa klabu ya Yanga imekuwa ni changamoto kubwa ambao wamekuwa wakiadhibiwa.
Sahihi. Changamoto kubwa, yes.
Kwa hiyo mwalimu inabidi akaweze kucheza.
Sahihi.
Angalie kwamba ni namna gani itaweza kuattack. Itaweza kuattack wapinzani wangu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, kwa sababu ni nafasi ya pekee na Yanga huu mchezo ni wa muhimu sana kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo inabidi klabu ya Yanga na mwalimu wao mpya wakaweze kuwapa kuweza kuwapa wachezaji mortality kubwa kwa ajili ya kuweza kuforce kuweza kupata matokeo mazuri kwa dhibiti mpinzani wake kuweza kumwataki kuto kutumia mfumo wa counter attack, kwa sababu mfumo wa counter attack umekuwa ni hatari kubwa. Wachezaji wengi wa Yanga wanashindwa kuweza kumiliki au kumiliki na kuweza kustahimili mfumo wa counter attack.
Sahihi, sahihi. Sahihi kabisa. Nadhani tulipata taarifa kwamba mchezo huu utakuwa una mashabiki. Nadhani kwa Dar es Salaam Young Africa wao wataweza kunufaika vipi, kwa sababu wanakwenda ugenini, ardhi ambayo wanacheza bila kutokuwa na mashabiki. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wanakwenda wataweza kupata advantage yoyote?
Kwa namna nyingine inaweza kuwa ni advantage, kwa sababu tunaangalia kwamba timu nyingi kutoka huku bara Afrika wachezaji wanakosa confidence kutokana na idadi kubwa au pressure kubwa ya mashabiki uwanjani.
Sawa.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba huo mchezo hautakuwa na nini, hautakuwa na mashabiki.
Sahihi.
Kwa hiyo utaweza kuleta motivation kubwa kwa wachezaji, kwa klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi au kuweza kupata matokeo kutokana na kutokuwepo pressure, kutokuwa na pressure nini ya mashabiki.
Sawa sawa. Kubwa kabisa. Naam, naam. Na mtazamaji wa Ipinda Online TV, bado tunaendelea na uchambuzi. Hivi sasa tunaangalia wawakilishi wa Tanzania ambao ni Dar es Salaam Young Africa. Siku ya Jumamosi watakuwa na mchezo dhidi ya MC Alger pale Algeria, mchezo ambao utakuwa mubashara kabisa kwenye runinga ya TV ya Azam TV. Na mimi ni Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nikiwa sambamba na Rujeni Mpomwa. Tulikuwa tunamulika mchezo wa Dar es Salaam Young Africa. Muhimu ni kuendelea kufuatilia mtazamaji wa Ipinda Online TV kwa yale yote ya kimchezo ambao tunaendelea kudadavua. Sasa tukaangalie wawakilishi wengine ambao ni Simba Sport Club, wao watakuwa na mchezo dhidi ya Constantine ya pale Algeria. Alujeni Mpomwa, tuangalie sasa Simba ambao wao mchezo wao wa kwanza dhidi ya FC Bravo ya pale Angola waliweza kupata ushindi wa hapa nyumbani wa bao 1-0.
Naam.
Nadhani tukiangalia mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya FC Bravo, wanakwenda ugenini nchini Algeria dhidi ya Constantine. Nadhani mchezo utakuwa wa namna gani mpaka hivi sasa?
Mchezo utaweza kuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia klabu ya Simba, ukiangalia Constantine timu ambayo haijawahi kukutana na Simba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu ambao wao kama wao watakuwa wafahamiana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa klabu ya Simba utaweza kuwa mgumu. Kwa hiyo kilichopo ni mwalimu mgeni, mwalimu mpya huyu aweze kutumia mbinu nzuri kwa ajili ya kuweza kupata ushindi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunaangalia kwamba ni mchezo wa muhimu sana kwa klabu ya Simba.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo kilichopo ni mwalimu akaweza kutumia knowledge kubwa na kuweza kuwapa motivation wachezaji kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Sawa sawa. Tukiangalia ule mchezo dhidi ya FC Bravo hapa nyumbani, Simba tulishuhudia walitengeneza nafasi nyingi lakini walishindwa kuweza kuzitumia. Miongoni mwa nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza ni mpira kabisa ilikuwa ni ya free chance penetration pass, lakini walishindwa kuweza kuzitumia. Ukiangalia hata wapinzani wao FC Bravo waliweza kupata mkwaju wa penalty, lakini uimara wa Pimpin Kamara aliweza kutoa ule mchomo. Unadhani sasa Simba Sport Club wanatakiwa watumie mbinu gani kwa sababu wanakwenda kwenye ardhi ya ugenini? Unadhani mbinu gani za msingi ambazo wanaweza kupanda kuzitumia ili waweze kupata matokeo mazuri?
Kwanza kitu cha kwanza chini ya kocha mwalimu Fadlu Davids. Kwanza kitu cha kwanza inabidi lazima angalie. Angalia mchezo wa aliyocheza nyumbani, alikuwa na advantage kubwa kuweza kupata magoli zaidi ya matatu. Kwanza kitu cha kwanza tuangalia anamwanzisha Mukwala.
Sawa sawa.
Na Mukwala alipata nafasi nyingi sana hakuweza kuzitumia.
Yes.
Na kama angeanza na mshambulizi huyu Lionel Ateba, Angeweza kupata matokeo mazuri kipindi cha kwanza.
Sawa sawa. Ateba, yes. Mazuri.
Na tuangalia kwamba alifeli kutokana na kuweza kumuingiza Mukwala na Mukwala kuweza kuonyesha performance nzuri.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo kama angeanza na Leonel Ateba angeweza kupata matokeo mazuri na angeweza kushinda magoli zaidi ya yale aliyoshinda. Kwa sababu tuangalia mchezo ulikuwa na asilimia kubwa kuweza kutoa sare. Kama Mwalimu Fadlu Davids angeweza kuamka kuweza kuangalia kwamba ni namna gani inaweza kuattack hii timu pinzani, angeweza kupata matokeo yaliyo mazuri katika mchezo ule uliochezwa siku hiyo akiwa ardhi ya nyumbani.
Sawa sawa. Umezungumzia namna ya ushambuliaji wa siku ile mechi dhidi ya FC Bravo kwamba ilitakiwa anze Leonel Ateba, lakini huu ni mchezo wa ugenini.
Yeah.
Unadhani ni wakati sahihi kwenda na mshambuliaji asilia, kwa sababu ni mechi ambayo direct Simba anakwenda ugenini, mechi ambayo itamlazimu mwalimu wa defense kutokwenda kushambulia moja kwa moja? Unadhani wakati sahihi kwamba unadhani kwamba mwalimu Fadlu Davids atakwenda kushambulia zaidi ama atakwenda kudefense katika mchezo huo dhidi ya Constantine?
Kwa sababu itakuwa ni mchezo ambao utakuwa upo nyumbani. Kwanza kitu cha kwanza lazima aende na mifumo miwili. Kitu cha kwanza aweze kudefense na aweze kuweza kushambulia.
Sasa.
Kwa sababu itamlazimu yeye kama kocha aweze kupata matokeo. Akisema defense lazima nao wataweza kumshambulia kwa ajili ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kama mwalimu inabidi aende na mifumo miwili, akaweza kushambulia na kuweza kudefense. Yeah.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Ipinda Online TV, hivi sasa tumefika tamati ya kipindi chetu cha kimichezo, medani za kimichezo, ambayo tulikuwa tunaangalia taarifa kuu ilikuwa ni msimamo wa NBC Premier League kwa nia mbio za ubingwa. Tuliangalia Azam FC mpaka hivi sasa wakiwa na pointi 30, Simba na pointi 28, Yanga na pointi 27, huku Singida Black Star wakiwa na pointi 24. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Nilikuwa na Aljon Mpoma ndiye ambaye alikuwa anatuchambulia masuala ya kimichezo katika siku hii ya leo. Kwa msaada zaidi ama kwa taarifa nyingine zaidi, endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za pale YouTube ukiandika Ipinda Online TV, ukishare, ukilike, ukisubscribe ni muhimu zaidi ili uendelee kupata taarifa za kimichezo na taarifa za kisiasa kote duniani. Uwe na wakati mwema.